Asubuhi.
Safi, naendeleaje na nyinyi?
Salama, heshima yako.
Asante marahaba.
Naona umekuja asubuhi kuangalia yaliyojiri bwana.
Ndio.
Shabiki wa timu gani wewe?
Mimi ni Simba damu.
Mnyama.
Ndio.
Sasa mnyama mwana sasa hivi kama vile imeanza kutepeta.
Simba hajatepeta, sema majukumu ya Simba ni makubwa kuliko timu zingine Tanzania. Mwaka jana tumepambana kwenye Champions League. Na mwaka huu tukaanza na Champions League. Ujue wenzetu ni wa hapa hapa, wanacheza mchangani siku zote, kwa hiyo hawana competition kubwa. Simba tunapozungumza sasa hivi kuna kombe la shirikisho. Tuna kombe la shirikisho FA ndani, tuna ligi. Na wachezaji ni wale wale. Wale wachezaji ni wanadamu. Wanacheza vile vile, wanachoka. Kuna wakati wanataka kurelax. Kwa mfano kama miaka ya nyuma kidogo kulikuwa na nafasi. Kwa fikiria Simba anatoka kwenye pambano lake la Jumapili, tunaambiwa Alhamisi inabidi acheze hapa na Biashara. Na wakati Simba anaenda, unajua kuna wachezaji wana injury, kuna uchovu wa safari. Ilibidi hapa sisi tuachie kwa sababu tuna mechi ngumu siku ya Jumapili. Tusingecheza hapa Alhamisi, tungeachiwa tu relax na mazoezi kwa sababu tuna deni kubwa ndani ya Tanzania, tunawaahidi wa Tanzania. Iwapo tuta relax vya kutosha, hao waliotupiga kule goli 2, sisi tunaweza kuwapia goli 5 hapa. Na tuna uwezo wa kujenga heshima ya Tanzania wakituachia nafasi sisi. Hizi mechi zingine tupumzike kwanza, tucheze hii ya shirikisho. Lakini kwa sababu kwa ligi ya Tanzania nataka sisi tushindane na watu ambao wako kwenye mashindano, ndio maana mzigo unakuwa mkubwa sana kwa timu ya Simba.
Sports Extra wanasema Simba wanasema tutalipa kisasi kwa Berkane. Kwa Mkapa
Sio kwa Berkane, kila anayekuja Tanzania ajue anakuja Tanzania. Sio Berkane tu. Hata akija hapa TP Mazembe kwa mashindano haya anaumia.
Anaumia.
Ndio.
Akija ASEC Mimosas kashaumia.
Si kashaumia? Kashaumia.
Akija mtu kama US Gendarmerie
Wote wanaumia.
Unaonaje Simba msimu huu?
Kuitumia Tanzania. Kila haiwezekani mtu nyumbani kwako visu vya kwako, vijiko vya kwako, unashinda kutumia hata kijiko kupambana na adui yako.
Kwa mnatumia kila kitu.
Silaha zote za ndani.
Vijiko, mapanga, nini, kila kitu.
Ndio.
Imani kuhakikisha kama unapata ushindi.
Tunapata ushindi ndani ya nyumba.
Pape Ousmane Sakho unamzungumziaje bwana?
Wachezaji wote sisi hatuwezi kuwabagua wachezaji. Timu ni combination. Wachezaji wote wako vizuri na watu wanafanya kazi vizuri kwa ushirikiano. Kwa sababu mchezaji mmoja peke yake hawezi kuleta ushindi katika timu, ila ushirikiano wa timu ndio unafanya mchezaji aonekane mzuri. Ukimwona Sakho anacheza vizuri, kuna nyuma kuna mtu anayemwezesha. Ukimwona Bocco anacheza vizuri, kuna mtu ambaye anawezesha huku. Ukimwona clearance ya Manula, unajua kuna watu huko wamefanya kazi, yeye akafanya clearance. Kwa hiyo yote ni kwa sababu ushirikiano wa timu. Timu sio mtu mmoja. Na hata Manula anapofungwa sio yeye, kuna watu vile kuna wamemisi kitu na yeye ikatokea bahati mbaya akafungwa.
Mtani naona amekalia kooni sasa hivi mtani.
Mtani yeye ni miaka yote ni kawaida yake. Yeye kazi yake ni kukimbia na baskeli ya udongo, lakini mvua ikinyesha inamwanganyuka mbele.
Inanyuka, inamumunyuka kabisa. Inapotea.
Inapotea.
Kwa kama katembea na baskeli ya mabua hivi.
Wacha apige honi kwenye gari ya lift tu.
Anashushwa muda wote.
Anashushwa muda wote.
Hebu tuambie mtani, naona sasa hivi anatamba hivi. Anasema ubingwa wa kwake.
Anatamba kwa sababu kaanza vizuri. Sisi tulianza vibaya kwa sababu tumetoka kwenye uchovu, lakini tunajua mbele mambo yatabadilika.
Mtani anasema ana point 11 nyingi bwana.
11 hata ingekuwa 20 kwenye mashindano hayo, kuna challenge kama marathon, tunakwenda tunaanguka, tunakwenda tunaokota.
Kwa msimu bado mnajiamini. Ubingwa upo.
Mechi 15 mbele.
Ubingwa upo.
Mechi 15 mbele hatuwezi kuzungumza lolote. Anaweza kuwa bingwa hata Azam, sio Yanga wala sio Simba.
Wala sio Simba. Kwa lolote linaweza katokea lolote lile.
Mechi lolote linaweza kutokea.
Wala mtishiki.
Hatutishiki na hilo.
Ampepesuki kabisa.
Hatupepesuki.
Mbona kama mshaanza kutepeta hivi Simba?
Hakuna tulichotepeta.
Mapema.
Yaani sisi kilichotokea ni mistake, tumetoka Zanzibar tumechoka, tukapigwa Mbeya. Tumeenda Kagera, wale jamaa huwa wanatotea mara kwa mara. Kwa hiyo sisi tumejisahau tukasema wale jamaa wakatuotea. Kwa hiyo hilo sio tatizo. Mechi zingine ziko mbele, au Kagera watakuja Dar es Salaam, Mtibwa watakuja Dar es Salaam, Mbeya watakuja Dar es Salaam.
Mnataka mtani.
Mtani yeye, yule ni wa kwetu yule.
Kama anakuhitaji leo kesho.
Yule ni wa kwetu, hatuna shida naye yule. Ni wa kwetu. Hizi kazi anapiga pia kwa watoto wenzake huko, lakini akija kwa mkubwa mwenzake hapa hawezi.
Anatulia. Kwa mheshimiwa
Anatulia tu. Atafanya nini hapa?
mwakilishi pekee wa kimataifa wa nini Tanzania.
Yeye anataja majina ya wachezaji, si hatujaji wachezaji, tunasema combination ya team, sio hatujaji majina ya wachezaji.
Bwana wanatamba wana Yanga bwana, wana Fiston Mayele. Fiston Mayele unamzungumzia, Fiston Mayele unamzungumziaje yule? Fiston Mayele unamzungumziaje?
Hao walikuwepo wengi tu na wataondoka. Na hata Simba walikuwepo na wanaondoka. Timu ndivyo ilivyo.
Kila siku anatetema, kila siku anatetema tu.
Tetema kwa watoto wenzake huko. Simba kamfunga siku ile Simba kapewa goli afunge, kipa kashaondoka, anateleza mwenyewe anatetemeka.
Au kumuona siku ile? Kaachiwa goli anatetemeka anaanguka chini.
Mwambie ngao ya jamii.
Kaachiwa goli anatetemeka anaanguka chini pale.
Hawezi kuifunga Simba.
Bado hajafikia wakati huo. Wakati utafika.
Bwana, shukrani sana.
Asante.
Yanga mnaenda kucheza na Geita bwana. Geita bwana, Geita Gold.
Wapi Mwanza hiyo?
Unaweza kashangaa bwana, meza ikapinduka kule.
Ndio soka lilivyo duniani kwamba siku zote usimdharau mtu na soka maandalizi. Umzaniaye ndiye mara nyingi anakuwa sie na umzaniaye sie na mara nyingi anakuwa ndiye.
Yanga.
Lakini je, tuangalie kwa mbele tunaenda wapi? Kwa sababu unaweza tukatetema tukachukua ubingwa, ule ubingwa tunaufikishia wapi? Tunaweka nini nembo gani katika ubingwa huu? Swala ni kwamba viongozi wabadilike. Narudi tena pale pale kwenye mada yangu. Mimi niko katika dongo langu lile lile la swala la viongozi wabadilike. Wawe watu wa mpira, sio watu wa maslahi. Sio unanielewa ndugu mtangazaji? Ni kwamba viongozi wa Yanga wanatakiwa wawe wa mpira, waifikishe Yanga pale inapotakiwa. Nakumbuka kuna siku nilikwambia kuna kitu nilikwambia, Yanga asili yake ni jezi ya njano. Samani ndugu mwandishi nini hapo muuza magazeti, naomba tuangalie ile mechi kati ya Kagera na Yanga. Alafu nikuonyesha hapa Yanga ni ipi, Kagera ni ipi.
Kwa Yanga bwana, msimu huu ni kama hamna utofauti wote na msimu uliopita.
Sio msimu uliopita, natoka na miaka iliyopita, kwa sababu Yanga ishai kuchukua ubingwa mara 4 mfululizo hapa, inaenda klabu bingwa, inarudi shirikisho, inatolewa. Sasa kipi kinachofanyika? Ina maana viongozi hawaangalii maandalizi makubwa ya Yanga, wao wanachoangalia maslahi. Kweli si kweli? Na hii ndio inafanya Yanga idumae. Hii tunakwenda kwenye mechi eti kwa sababu tunamshangilia, tuna Mayele, tuna Saido pale, sijui tuna nani, tuna nani, lakini mwisho wa siku tunachukua ubingwa. Ule ubingwa hatuangalii maandalizi ya kwenda kwenye mechi za kimataifa. Tunaangalia siku ya wananchi. Tukifika pale tunapigwa, tunaanza tena. Wenzetu wao wanashiriki kwenye mashindano. Sasa hivi hebu angalia, anyway wana pointi 4. Kweli si kweli? Pointi 4 walizozipata, ina maana katika kundi lao yoyote yule anaweza akaenda akaqualify robo finali. Ina maana Anaweza akapitwa au anaweza akaenda.
Hata Simba anaweza akapita. Akaenda.
Maandalizi hayo. Sasa je, viongozi wa Yanga wanaiandaa vipi Yanga? Sisi washabiki tutashangiliaje Yanga? Tunakumbuka vipi maendeleo ya Yanga? Au ndo kama hivi kuangalia tunamsifia, tunavaa majezi tu, Feitoto, Mayele, sijui nani, mwisho wa siku hakuna kinachofanyika. Kweli si kweli?